Yako matukio yameripotiwa kwenye vituo vyetu vya usalama ya unyanyasaji na ukatili wa watoto na wanawake. Siwezi kusema kwamba yanaendelea, lakini tunajitahidi kudhibiti, na njia ya kuendelea kudhibiti matatizo haya, serikali imeimarisha utoaji elimu wa wale wote wanaofikwa na madhira haya kwa vyombo vya sheria. Lakini hata hivyo tumewakaribishia huduma hiyo kwa kufungua vituo vya kwenda kupeleka malalamiko kila palipo kituo cha polisi, ili iwe rahisi kwa wananchi kwenda kuripoti kwenye maeneo hayo. Kwa lugha nyingine tunasema tumefungua madawati. Lakini pia tumeanzisha madawati hayo kwenye taasisi za elimu, shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu, na tunao walimu maalum wanashughulikia kupokea malalamiko haya ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili kwa watoto na wanawake pindi yanapotokea. Kwa hiyo eneo hilo pia nalo tunapata msaada huo ili kukabiliana na tatizo hili, huku tukiwa tunaendelea na elimu kwa jamii yetu. Pale ambako jambo hili linajitokeza, basi jamii ituambie ni nani huyo anayesababisha jambo hili na hatua kali zinaendelea kuchukuliwa. Nataka nitumie nafasi hii kupitia swali hili la Mheshimiwa Zodo kutoa wito kwa jamii yetu pale ambako tatizo hili la ukatili wa watoto na wanawake linapojitokeza, hatua kali zichukuliwe kwa kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria ili kuweza kudhibiti hali hii. Lakini hata hivyo, kwa kuwa nimeeleza kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa jamii, basi ni muhimu sana pia jamii zetu zikaona umuhimu wa kukaa na watoto na wanawake ambao ndio wenzetu, binadamu wenzetu, kuwa tunawatendea haki katika kila jambo ambalo tunatenda nao, ili na wao waweze kuweka mipango yao ya maendeleo binafsi na jamii zao. Hili linaweza kusaidia sana kuifanya jamii yetu wa Tanzania kuishi kama ndugu, kuishi wamoja, lakini kwa watoto kuwalea na hatimaye waje kuchukua na fursa ya kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo serikali inaendelea na utaratibu huo wa kufuatilia madawati haya, kuona matukio yanayojitokeza ili tuweze kupunguza kwa kiasi kikubwa, ikiwezekana tukomeshe kabisa. Asante sana.